Lani waliibuka mabingwa wa mwaka huu wa dimba la Tyno Rotino baada ya kuibwaga timu ya Rockstars FC bao 1-0 katika michuano hii ambayo inalenga kukuza talanta za vijana katika kaunti ya Pokot Magharibi. Mwandishi wetu Andrew Juma alihudhuria fainali hizo zilizoandaliwa katika uwanja wa shule ya msingi ya Kongelai, eneo bunge la Kapenguria, na kuandaa taarifa hii.
Kipute cha Tyno Rotino mwaka wa 2025 hatimaye kilifikia tamati katika uwanja wa shule ya msingi ya Kongelai katika eneo bunge la Kapenguria. Kipute hicho ambacho kimehusisha zaidi ya timu 70 katika wadi ya Riwo, huku washikadau mbalimbali waliohudhuria kipute hicho wakitoa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanawapa watoto wao nafasi murwa ya kuhakikisha kwamba wanajihusisha katika michezo mbalimbali.
There are so many young people around here who are actually watching and seeing what these young people are doing. And it's a motivation for our county as West Pokot County to encourage young people talents. Like I say, talents take people far. Na tumeona even in people who are in Olympics and all that, West Pokot has been known to have Olympics, people who really do well in Olympics and also in sports like football.
Mimi nataka kuambia vijana kwamba wajiepushe na mambo ya mihadarati. Mihadarati imeweza kuharibu vijana kabisa, na ndio maana tumeweka mchezo hapa ili katika hii likizo vijana wakuwe busy kabisa, wasipate wakati ya kuenda kujihusisha na hii mambo ya mihadarati.
Wakati huu ni wakati wazazi wetu ama wazazi wanaoza wanafunzi mapema na wengine wanakeketwa mapema, lakini sasa kwa sponsor ambayo Tyno Rotino ametupea, ametusaidia sana. Watu wamekuwa busy huko mashinani mpaka hapa county level, nini ward level. Tumeona kabisa kuna changamoto tunapitianga kila wakati, lakini kwa saizi wakati tangu amefunga shule mpaka saizi tumepata faida kwa Tyno Rotino, na tumeamua kabisa tukisema watu watano kama Rotino wakikuja watatusaidia na tutasahau maneno ya ukeketaji na kuoza watoto wetu mapema.
Anacheza uzuri huku kwenye gula kila kule.
Akizungumza muda mfupi baada ya fainali hizo, Tyno Rotino ambaye ni mwanzilishi wa mashindano hayo alitumia fursa hiyo kutoa wito kwa wazazi na wanafunzi katika eneo ama katika kaunti ya Pokot Magharibi kutumia nafasi hizo ili kuhakikisha kwamba katika siku zijazo wanaweza kujipa nafasi bora ya kujinufaisha kupitia vipaji mbalimbali katika maisha yao.
Mpira hii nimekuwa nikiifanya kwa muda mrefu sana, kwa miaka 15 ambayo imepita, lakini kwa majuzi nimeingia Kapenguria constituency ambayo nimeanzia Kapenguria ward, Mnagei ward, sasa tuko Riwo ward. Sana sana hii michezo ni kuleta vijana pamoja, hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni ya kuweka wakuwe busy wakati wa likizo, ili wasishikane na maneno ya madawa ya kulevya na mambo zingine ambazo haziambatani na maadili ya jamii.
Sisi tumefurahi kama wamama kwa sababu watoto saa hii hawaendi kukunywa pombe, hawaendi kukula miraa. Tumefurahi sana kwa sababu wamekuja kucheza mpira na wakikuja jioni, wakitoka mpira hapa wanakuja nyumbani.
Wewe unapocheza mpira ukitoka mahali hapo unaenda kama umechoka, mambo unayofikiria tu ni mambo mazuri, lakini ukiwa na ile free time ambayo si utilized unaweza ukatumia vibaya. So tournament hii imeleta vijana pamoja kwa zaidi ya wiki 2, na vijana kwa hizo wiki 2 unaweza ukaeleza kwamba kuna ile positive impact ambayo imeonekana katika society.
Nataka pia kuhimiza viongozi katika kaunti hii wa consider activities yenye inasaidia vijana, kwa sababu ukiangalia hata hii constituency maybe hata ile 2% ya kuenda kwa youth haitakuwa considered kwa sababu ya age ya ile watu wako uongozini.
Andrew Juma, TV47 katika uwanja wa shule ya Kongelai, eneo bunge la Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.